Dragon Motor testing. Dragon Motor testing.
Wow.
Mambo gani? Ukiweza pata unadai kujinyonga. Atulieni jo.
Kwa serious mzee.
Composure, composure.
Dragon Motor testing.
Dragon Motor testing.
Wow.
Focus.
Gosh.
Kweli kujinyonga ni funny.
That is funny. So, umepata nadai kujinyonga. As a buddy, as a friend, why are you doing first step? First thing first.
Mimi napiga hiyo ni
Una story kaa Desagu vile unasema amekuwa akigo through his shit for a good time or rather for a long time. Ile kitu happen ni depression ikikick in, badala ukiban, pun intended.
Kishash.
Kwa serious.
Depression ikikick in,
Nayo.
what comes into your mind real quick is
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli.
Dragon Motor testing. Dragon Motor testing.
Wow.
Mambo gani hiyo? Otherwise, wow.
Episode 26.
Wow.
Lakini umse ni influencer man.
Nice. Unakimbiza bro.
Steve.
Relevancy ya fucking 4 years plus.
Steve ni mnoma buda.
Bana.
Steve ni mnoma.
Boy ni entertainer. I've told you before, right?
Ni mnoma ama ni huruma? Mimi na feel like tulimhurumia tu juu
Ametunga
Sio Roma.
ya vile anakaa.
Pia anaekelea kazi bro.
manze. Unaona zile trademark amekuja nazo?
Okay, kwani mnasemanga jamaa kwa industry ya
Comedy ama ni
entertainment, right?
It's more of comedy, bro.
Not comedy. Comedy, music, what, movies zote ni
By the way, I think yeah.
Wewe jua tu hapo zote.
entertainment, right?
Akikuja vijana mwache mihadarati.
Ako entertainment, right?
Alafu akuja Dragon Moto.
Na kama ana entertain, kama ana huyu jamaa mimi sijai muona ati nikasikia nimejam.
Yeah.
Uhalifu si poa.
Jamaa kwa relevant.
Unaona?
Jamaa kwa relevant.
Ame maintain relevance for biggest time hata kushinda wasanii wengine wakubwa. Mimi nasema huyu boy apigwe flowers zake all day every day.
Shukran, shukran, shukran. Wallahi, wallahi, wallahi.
But
Dragon Motor testing once more.
Wow.
Yes. Siku hizi napiga luku bana. Sasa hivi nimeona leo amepostiwa na Anaitangwa Xavier.
Piga amevaa hadi TV juzi.
Amepost manze Facebook.
Nigga can't beat the goat allegations, man.
Yeah, manze.
He is who he thinks he is.
The man is him, bro.
Yeah.
Man is him.
Kidogo kidogo kwa Trevor Noah.
Bro, boy ni mgori bro. No.
Anaenda huko juu mkimsupport.
Wallahi tukimsupport huyo
Oh.
Kimsupport wallahi.
msee.
Yeah, si ati mwanze kuoverrate hivyo.
Zi, for real.
Lakini kama wasanii wenu ni kina Steve-O, you have a long way to go.
Kwani Steve hapa shida gani?
Juzi nimeona collab nyingine tu ya upuuzi. Ati Bahati Willy Paul.
Hapo na hapo amechoma.
Manze
Si. Hizi kama hizi fanyangi hivyo.
waliangusha. Alafu wanatoa ngoma mbili.
Bro, alau hapana.
Hizi fanyangi hivyo.
Shida yangu si hata ngoma moja.
Lakini hizo ngoma ni normal, usikie on mute. Usikie on mute.
Sio ni mute.
Unakuwa na beef.
Na zero volume.
Unaona? Zizi, hamjamwambia poa. Mimi ndio msupport local talent.
Zero volume zero.
Hakuna.
Lakini okay, tutakusupport.
Mimi na support. Yeah.
Lakini sio usichokeshe man. Unatubo tu.
Azi, support local talent.
Mnakuwa na beef more than 10 years
Unatuona.
Manze hiyo collab ilikuwa imehypiwa.
alafu mnakuja kuend beef na ujinga.
Unaona ngori ni nini?
Sure.
Hiyo beef alikuwa nao ndio ilikuwa inaweka relevant.
Yeah.
So the moment umeua hiyo shit,
Azi.
Washaua
you are no more, bro.
Hatujaua, hakuna kitu tumeua. We jua ni supporting local talents
showbiz.
Get the fuck out of here bana.
all through all way.
Imba kitu tutasikiza pia.
Just know that.
Inafaa wasee waelewe showbiz na nini.
Me
So in that hii imeishatoka ya Bahati Willy Paul. Mnaona ya Octo Khali ikiwa happen?
Azi,
itawahi.
Ama mnaonaje?
hizi happen.
OG Buddha, OG will always be respected.
Octo na ego bro, sidhani. OG from my point of view,
Octo.
Yeah.
OG can go for that.
Yeah.
OG can't. But they go with that dude from Mathare.
Octo naye ego yake iko tops bro.
No, no, no. Me, I can relate with that guy.
Ego ya Octo.
Huyo msee ni real. Sijui kama hadi umesikiza story yake.
Nani huyo?
Kujitambua.
Octo.
Okto kujitambua.
Ai, huyo msee ni real for real. For real.
Unamaanisha ni real DN gani?
As in, when it comes to the reality, atakushow reality.
Ubaya na ego.
Lakini inafaa hivyo.
Hakuna, huyo msee ako sawa.
Sometimes pride ni poa. Sometimes pride ni muhimu. Unaona?
Yeah.
But akona right juu umse amegrind man.
Manze kutoka manze kibichwa nayo.
Kutoka namba 8 hadi hiyo life anaishi sasa hivi.
Kwani OG haja grind bro?
Hakuna. Unaniambia nini we msee?
Lakini
OG haja grind.
Ai.
sometimes unacheki.
Watu wameekelea juu OG.
Sometimes beef pia ni poa. Unaona? Wako pia kwa relevance wenye wako pia.
No, sure.
Yeah.
With that takes me to story kama ya msee kama K. Kendrick Lamar. The reason why boy ame clinch hizo Grammy zote, hiyo beef amepiga na Drake the other day. Unaelewa? So kama beef yenyu ni ya upuzi, ni ya kwenda ni ya kula ugali.
Hai.
Enda mkauze uji.
Actually hadi ni hiyo Actually hadi
You understand? Convert hiyo beef yenyu, converting hiyo beef yenyu to biz. To ganji. Because at the end of the day, that's the goal.
Sasa Kenya tuko na Grammys gani ukiangalia?
Money matters.
Sio the si Steve.
Which one?
Bien is an nini bana.
Hands up bana.
Bana.
Man is him.
Bien anaenda hapo.
Hiyo tumeitikia.
Inshallah hivi karibuni ana Bien.
Man is him. Eh, boy, man is him bana.
Bien manze lakini levels bana.
Nani mwingine apart from him? Okay, tuko na yeye Nyashinski. Nani mwingine mnaona?
Sema Nyashinski.
OG goes without say bana.
Ah.
Shinski lazima.
Say,
Best rapper in Africa, man.
okay, napenda vile mnani ignore.
Maybe to you.
Best rapper
Eh.
Napenda
2020.
Nani huyo?
vile mnani ignore.
Nani wewe ni rapper? Ngoja, umse ni rapper.
Huyu ni msanii mkubwa sana.
Na unasema unasikiza Kenyan music.
Kutoka hapa.
Tukifikia upcoming tutakwambia.
Ati share link, guys.
Sasa tuko on serious stuff.
Share my link. Ah.
Umecheki hiyo ngoma nilionyesha.
Unanitumia ngoma.
Manze
Wale mkini support ndio huyu sasa.
si tuko willing kuwa support but msikimbie tu upuzi bana.
Ngoma zingine kuna ngoma zingine maana azi hata kama
Tupigie kelele bana.
Ndio.
azi.
Na nakwambia tu acha comment bana.
Lakini ushangaa.
Shida yangu hata si kuwatch.
Eh.
Ananiambia hadi ni comment bana.
Wewe tu unaongea kwa beat alafu unaniambia ati
Swali yangu ni moja tu. Director mwenye ali direct hiyo ngoma na mwenye alishoot hiyo video, kwani alikuwa mavipi?
Producer anafaa kushikwa.
anafaa uliwe.
Producer anafaa kushikwa ndugu yangu.
Anafaa uliwe huyo.
Alikula tu do yako bure.
Achongwe.
No
Kwani
Wallahi.
maana sijai kubali kuwa Mkisii.
Lakini siku nataka niseme.
Hakuna wewe mbona naongea anaingililia
wazee.
Shida.
Wakisii hivyo? Shida ya Wakisii ni nini?
Au maboyo amechoma.
Kwa nini?
Wagani.
Okay.
Hujaicheki.
Mbona?
Sijacheki hiyo ngoma eh.
Kuna Wakisii wako on lakini kuna wale wanaturudisha nyuma bana.
Kuna mavixen.
Vixen, kuna Vixen fulani tu hapo, haga inakaa ni ya leather.
Hakuna. Wewe umecheki Corazon kwa mboga, wewe unasema nini wewe?
Diabsi inakaa leather.
Ai, wewe wacha. Hakuna. Nyinyi mliona Wakisii side, maybe ile like side ya nini? Mliona in the left side.
Wacha.
Sidhani kama
Unajua Wakisii wacha mchezo.
hakuna. Na Nyash.
Wakisii wanafaa wapenziwe.
Nyash si ni nini? Ni Mkisii ama?
Okay, so unajaribu kusema okay, mko huko juu na pia huko chini ni
Tunajaribu kusema Wakisii they are on top.
Lakini huku chini
nyinyi.
Hapana.
mmejaa.
I disagree.
Huko juu ni mmoja na shida.
Zi, hapana.
Eh.
I disagree.
Lakini kuna pia boy niliona TikTok Mkisii anapiga dance alama zinaitwa what?
Fanyaje?
Uboy wa AI ama mgani?
Ni yeye.
Vybz Kartel.
Oh, wa dance ni mdeadly, nimecheki hiyo, nimepata eneo.
Hujaicheki huyo boy ni mzii. Sijui hata ngoma yake but ni
Wallahi.
Ni mnoma huo boy.
ngori boy.
Alafu nasema Wakisii. Wewe
Sio nasema mko all over, mko scattered.
Ana rap, anapiga rap.
So
Okay, huko juu mko mmoja, huko chini ni mmoja.
Guy.
Achana Wakisii.
tulikuwa tunaongelea like wasanii wako fiti, si ndio, in the
Hao watu ambao ni
Aha.
industry. So tushataja hao. Then who do you feel like ni mnoma but hapati credits vile inafaa ama ako underrated?
Mimi na Breeder kwa mnoma. Huyu jamaa ni G walai.
Ngori.
Zile ngoma zake manze, huyu jamaa kwa. Hadi I think wako ligi moja na OG. Walai ama
Ah, wewe wacha hiyo mchezo.
Breeder.
walai Breeder walai utema walai nzu walai.
Breeder ni mdeadly.
Ndio utema msee.
Breeder ni mnoma.
Ayo waacha.
So una cash.
Tema bana.
Nimesema ni msanii so wewe ni msanii.
Ando jamaa teme. Tema hiyo kitu.
Mi na feel
Walai mimi natambua Breeder walai.
No, no, OG ako tu level yake, we accept.
Lakini pia Breeder pia ni mkubwa.
OG is a G, bro.
Haya.
OG.
Mi na feel
Okay, Breeder ni mngori lakini acha kumcompare na OG.
Tuna atafika tu hiyo ligi tu.
Okay, so hajafika.
Ako almost ligi moja hivi.
Oh, so hajafika.
hajafika but ako
Sawa, hiyo ndo marking scheme yake. OG ndo marking scheme.
Nikuulize.
Eh.
Nikuulize.
Hajakwambia.
Okay, Breeder ekelea kazi basi utafika.
Chaupala.
Eh.
Mi na feel Bensoul ni mnoma.
Eh.
Sasa imepotea.
Like R&B ya Kenya siku hizi iko tops. Ukisikiza Bensoul, usikize Njerae, usikize
Ah, usi ako in love. Hakuna, hiyo ni love.
Mzee, kina
usikize Nviiri,
Eh.
Jamaa ameanza
like
Hakuna.
kusikiza love song sana.
mse yote tu.
Facts, man, tunaweza jifanya.
Wacha, wewe tuambie tu kweli.
Okay, siwezi kataa niko in love.
Unaona, alipata mama. Kudanganya huyo alipata mama.
Love is a beautiful thing.
Love is a beautiful thing.
Hizi unasikiza tu hapo hivi.
Life.
Na sisi alikuwa analia.
Anasikiza hapa tu, I never forget you. I never forget you.
Yes you.
Wewe usidanganye, plan B.
Ushazoea ngoma. Wacha bana.
Plan B sio?
Plan B.
Okay.
Grind ikikataa. Plan B, si unajua plan C ni gani? Better shout, better shout.
Plan C?
Enda Equity. Ndio utadedi. Utapigwa njugu bana.
Forex.
Ni forex, forex, forex.
Alright.
Ya pili, umesema B ni mama, sio?
Yeah.
Plan B ilikuwa mama.
Na ni bank.
Yeah, nimesema huyu boy.
Iko wewe?
Ilikuwa yako.
Si bank.
Mimi ni mtu grind all day all day.
Azi. Lies.
Mungu bariki kazi ya mikono yako.
Ah.
Kristo shuka.
Kristo shika kila tu asubuhi ni God day.
Jana
Kijana handsome, kijana mchapa kazi.
Naona anaitwa aje?
Hey.
Uboy Desagu.
Man, industry, man, back in college, bro.
Desagu nini namhapenia sasa hivi?
I used to go, nilikuwa naendaga library, barabara, wherever.
Library. Okay.
Ningeleta credentials za masomo lakini acha
Basket.
Ah, malizia mzee, library.
Okay.
Wewe malizia.
library.
Naelewa mahali boy anatoka.
Malizia
Okay.
Naelewa mahali boy anatoka.
library.
Jamaa za Kiambu ni nini wewe?
Library. Lakini the only thing nilikuwa nataka kufanya hapo ni kushuka na video za Desagu, my guy.
Sawa basi. Eh.
I mean,
Kuja.
Wifi nini?
dude used to make me happy.
Eh.
Na si uongo, huyo boy alikuwa anaekelea comedy.
Unasema hivyo mimi Desagu na yule quiz sijui ni Queen nani ni moja vida zao zote.
Yeah.
Ule queen manzi fulani
Alikuwa anaitwa kanaweza
Tuseme tu.
alikuwa na bonge la tako.
kumbuka.
Ulipenda matako bro.
Niki napenda matako.
Ulipenda.
Yaani hapendi matako.
Kai.
Cheki.
Tena lakini ikuwe safi.
The thing is, mimi huyu jamaa alikuwa anibamba wale. Huyu jamaa alikuwa na content wallahi.
Alikuwa anaitwa aje huyo?
Sijui ni Queen Nina the Queen ama ni Nana the Queen, something like that. Ni? Napotea jina yao.
Sound ama alikuwa anaitwa.
Nana.
Nava the Queen Buddha. Nava the Queen.
I can't remember that.
Yeah.
But that dude used to be on game, I kid you not.
So Desagu
Because that dude alikuwa angekelea video.
Content yake ilikuwa on another level mzee
ilikuwa
Unajua ilikuwa inanyuka hadi 10 M views.
bana.
Yeah.
Ilikuwa inakula 10 M views. Usicheze na 10 M views pale YouTube na ni local content ya Kenya, bro.
lakini kuna kitu
So
Huyo si huyo ni si Kevin Hart.
tuishi kuongea hapa hivi. Cheki. Kuna kitu tuishi kuongea hapa hivi.
Local shit.
Wakati manzi uko kwa limelight, unafaa hiyo wakati jina yako imetambulika, fanya mambo, fanya vitu na cheki.
Yeah.
Ndio huyu jamaa kwa time alikuwa pale hivyo ana trend nini nini Desagu Desagu Desagu, but sasa manze ona sasa.
Bro, mbaya. Alibag madil sio time.
Yeah manze.
But amwambiangi ukweli pia wapunguze pombe.
Inasemekana ni alcohol.
Hiyo ni kitu Keith hatakangi kusikia.
No, but pia ukiingia
Kiza man, pombe ina shida.
eh.
Pombe imekosea nini? Wewe ndio umeenda kwa pombe hajakuja kwako.
Eh? Oh boy, unaona?
Facts, man.
Ah, zi, ah.
Because wewe umeamuka vizuri.
Wala.
Pombe hata haijatoka kwa wines.
Unaona?
Wewe unaamka asubuhi unaenda pale hivyo chom bana.
Pombe imechill kwa account hata ina mambo. Wewe mwenyewe ukaamuka ukaiendea.
Unaona?
Mbona unajua?
Unaona Maddox alichizi, nasikia zake zitashtuka 2052 bana. Ubo alichizi, hata hii ngoma latest ya Boondocks. Eh?
Eh.
Uliona hiyo video?
Hadi mimi director alimwambia usifocus sana na Maddox.
Odi wa Murang'a anawambia jaribu kujifanya hujachizi.
Unaweza chizi.
Eh?
Ai, sherehe man.
Act normal, act normal.
Sherehe by the way ni story serious man.
But by then it's serious. It's
Hapana.
Nacheki.
Eh?
serious, to be honest.
But by the way mambo ya ukisikia mambo imeingia depression man.
Yeah. Real bana.
But ndo hiyo kitu
Drug abuse pia.
Wait.
ikupige like ndo hiyo kitu manzi ifiki kupiga depression.
Depression is a state of mind.
Life imekufikisha wapi?
Chiki, ushaipiga hesabu ya kujinyonga? Au tuambie?
Siwezi taka. Hata siwezi
Hujawahi?
Unyo
thubutu.
Huwezi?
Kujinyonga.
Ah, kuwa serious. Maybe it's real. Depression.
Kujinyonga.
Unaandika ka kitu ka will like.
Hizo zilikuwa games zikiwa toi bana.
mna
Unazipata?
Babako anakupiga unamwambia nitajinyonga.
na,
No, actually it's real.
Unaenda na speed nyingine. Mimi
but kuna
Unaipiga
kujinyonga na
wase hutupima juu utanuaje kamba tena ombe change. Umeona? Change ni ya nini? Si unaenda kujimada bana.
Cheki, si unakuwa na plan B. Cheki, si umeekelea stool hivi. Najua that thing is serious. Okay. Si ati nimejaribu lakini si.
It's not a laughing matter.
Okay, si umeekelea stool hivi. Si lazima kuwe na plan B. I guess utakuwa na kisu ama scissors. In case ikikataa. Si unajua obvious ukijinyonga lazima
wewe tena unataka alafu hutaki, wewe kuwa na
Ulikuwa na nini? Ulikuwa na nini?
Mimi sitaki kusikia uchungu nikikufa bana.
msimamo. Hapana, kuwa na msimamo, either unataka ama hutaki. Mbona na kisu?
Nataka sitaki.
Wewe taka.
Kuna two ways. Wewe jua hivyo.
Achani ya exaggeration.
Niliona Western ilikuwa news. Msee akijinyonga.
Utaanza kucheka, wewe relax.
Msee uchapwa viboko kwanza bana. Huyo msee si tu alishadedi bana.
Alidedi juu ya viboko.
Msee akishajiua
Wana akishajua tamaduni.
Hiki kitu nataka kuimagine.
Oh,
wanamkei alafu wanachukua
mwili
Mbona ukijinyonga lazima
mwili.
ama mfupa.
ujifunze?
Mwili.
Ati wanachukua mwiko.
Ni hivyo. Mnacheka story serious.
Kwani njaa inakusumbua.
Guys, ni Western, lazima tungetumia mwiko juu anatumiaga ugali.
Oh, nimepigia tu kwa point yako sasa.
Ama
Amkona hiyo real huyo boy alikuwa anataka kuji nini?
Nacheki.
Kutegi.
Acheni jokes.
Kuna boy alikuwa anataka kujirusha kutoka kwa ghorofa.
We.
Tunaongelea depression, nyinyi mnataka kujinyonga bana nini nini?
And depression can lead you actually to so unajua
Oboy wakamsave. Lakini zile mabare aliyokotwa man.
Ali come back to life ama
Come to think of it.
Aliekelewa.
Ukiweza pata unadai kujinyonga. Tulieni jokes.
Kwa serious mzee. Okay.
Composure, composure.
Dragon Motor testing.
Dragon motor testing.
Wow.
Focus.
Kweli kujinyonga ni funny.
That is funny. So, umepata unadai kujinyonga. As a buddy, as a friend, what are you doing first step? First thing first.
Mimi napiga hiyo nini teke?
Ai, hujipendi.
Mi kama uko na deni yangu nayo ujinyonge.
Tumenegotiate.
Juu manze.
1.2 million uende nayo msee.
Bana.
Ah, zi bana, no.
Acha kudanganya uboy.
Hakuna.
Acha kudanganya uko 1.2 right.
Hakuna.
Oh, ama ni 1.200.
1.2 million uende nayo.
Za Uganda.
Ah.
Za Uganda.
Sasa upate mtu mwenye hujui anajinyonga.
Siku hizi mnaita 120, 1.2.
Ngoja, upate mtu mwenye hujui anajinyonga utafanyaje?
Atujue alijinyonga.
Mwenye hujui anataka kujinyonga utamfanyiaje?
Na meda. Aha.
Wazi bro.
Wewe shia.
Mambo peni M-Pesa kwanza.
Wewe wazi. Yeah.
Pesa pin, cheki.
Juu manze ndo msee.
Where on two?
Cheki, by the way, lakini cheki.
Like you are my injili. Round two.
I think okay,
Ah,
But
ngoja ngoja.
aha.
okay.
I think mambo ya depression by the way kitu hivyo wallahi.
Wallahi.
Si Desagu wa kwanza, wasi wengi wamepiga hapo hivi nje wasi wengi.
Hadi unalia. Oh, bro, pole pole.
Wallahi nalia wallahi manze, it's so personal man. It's so emotional.
Oh my God. Mpe tissue, cheki.
Ongea kutoke.
Hebu saidia hadi vile unalia ka baba. Wewe.
Man, ni nini bana jo?
Yaani machozi ya furaha.
Haya, tuendelee. Okay.
Kwani tuko na mababy girl kwa set?
Unacheki.
Uboy tusimsikize.
Na nimekuwa nikisema mi ndo mwanaume hii podcast.
Huyo tusisikize huyo boy.
Endelea, endelea.
Gani podcast yetu?
Okay, baby girl, tuendelee.
Moving on.
As in, unaona sasa ime happen like imejulikana jana, but amekuwa akigo hii story like I think since last year June.
Aha. Okay. Aha.
Unaona ilianza last year June. Ilikuja ikaanza wazee wakaigi
Unalia.
Kwani ni boy wenyu?
Ni baby girl.
Okay, sawa, tuambie unataka
Okay, baby girl, tuendelee.
Sini juu ya hii story, nalia juu ya hiyo.
Acheni jokes. But then hii podcast mimi niko
Sawa, focus.
Sawa, siongei tena.
serious man.
Compose yourself.
Sawa, okay.
Okay, mi nasema like hii kitu ni serious.
Siongei tena.
Tulia bana, nini nini? Like hii kitu ni serious. Ndo msee afike.
Bana jo. We.
Aha.
Saidi help a brother.
Baby girl.
Director, thank you.
Wale baby girl.
Ndo msee afike, ndo msee amake hii decision ya kujimada, ame go through a lot msee. Unanipata? Ndo msee hadi sasa afikie hapo mahali anaandika will, amekapitia si ati nini.
But what happened? Una story ka Desagu vile unasema amekuwa akigo through his shit for a good time or rather for a long time. Ile kitu happen ni depression ikikick in, badala ukiban, pun intended.
Kishash.
More serious.
Depression ikikick in,
Uh-huh.
Na
what comes into your mind real quick is isolation.
kuhepa reality.
Una isolate, you run away from people.
Yeah.
You don't want to associate with people because already unajua situation yako.
Yeah.
First thing first, maybe huyo boy ilifika mahali akasota. Okay?
Yeah.
Another thing, anaona because already nilikuwa hapo juu na naona wasee wenye wako juu. So I'm figuring out I would be with them there dining with them on the same table.
Yeah.
Lakini
Ni kama vile nyinyi mko na mimi hapa saa hii. Ile time
Mm-hmm.
Oyo umbwa.
mtalegeza, ile time okay, simsikize.
Oyo.
tutalegeza.
Yeah, hapana.
Ile time mtalegeza, muone mimi bado naenda juu. Unaona? Kata kitu.
It's lonely at the top.
Mimi nitakuwa lonely at the top, na itakuwa Ice Cold Palmer. So ina happen hivyo. Una isolate first, ukisha isolate sitakuwa tunasema unajua Desagu aliachaga content ama Keith aliacha kuja podcast, you get?
Mm-hmm.
Lakini at that time Keith anakapitia, alafu eventually jua maybe at some point alifika mahali akatutoka kabisa, sisi tukasema Keith amenikaa tujui reason ndio haja tu explain.
Mbaya. Kama
Na maybe ukimtafuta anakwambia mimi niko fiti bana, tujeni ndaka si tukiongea Keith ako fiti.
Yeah.
Lakini at the end of the day back in her mind,
His mind.
hey, Nakupata,
Na get.
Okay.
nakupata.
Polling station ndio hawa. Okay, ballot boxes.
Mimi ni mtu amesomea gubara.
Wapi?
So you get.
Ah.
So umenielewa point.
Yeah.
Let me cut you.
Baby girl, tulia.
Let me cut you.
Baby girl.
Huyu jamaa ni best yako, si ndio? Alianza kuwaepa, si ndio? First of all, mbona hamku check penye yako?
Tuli reach out. We actually called and actually reached out, but the guy, it's actually not responding.
Is no, say, not even responding.
Kwanza, unajua
Unajua tunasema wewe umesema vizuri.
Yeah.
You're depressed, you run away from reality.
You run away.
So msi hadi ikikuuliza, "Hey, K, kwani rada?"
Huwezi open up.
Ah, hadi unajibu call na sign.
So unajua tu wanaume. Actually, men don't Yeah.
Hey, bana, Kabuah, mimi niko fiti bana. Jitulieni, next week niko podcast. Next week inafika na kupigia. Unajua station happen.
Yeah.
So at the end of the day unaona, hey, manze niko mbaya kabisa. What comes next? Kuescape hii reality juu umeisolate for a good time. Sasa hii isolation iwork. Drugs.
Pombe.
Usia. Okay. Acha kuita pombe. Useme tu drugs.
Ni pombe si.
Pombe mko na makosa gani? Sema tu drugs.
Sema tu drugs.
Nini uko na hasira bana?
Sema tu
Wewe ni mlevi.
Ah, zi. Yeah.
Cheki.
Hii pombe na hii mdomo yangu.
2025 resolution?
Ah, sio hii mwaka tu, hata last year.
Hakuna. Wewe sasa huyu Kabuah.
But kusota inaweza fanya udhani umeacha pombe.
Unapenda
Eh, ni kusota.
Kama pombe ni bangi. Kama pombe ni bangi kuna tengenezwa.
So unaelewa? So kama pombe ni sumu inatengenezwa, unaboga.
Mlevi. Mlevi wenye anaongea. Huyu ni mlevi.
Hii mtaenda home.
Hapana, hata siku moja baby.
Wanaongelea mabiashara za watu, si ndio?
Akiamka pombe.
Wewe sasa.
Sasa watu wafunge biashara zao juu pombe ni mmeita
Huyu ni mlevi. Mlevi tu anajiongelelea.
So drug ikikick, bro, una get out of control because first thing first, kuna kitu Nyashinski alisema.
Hakuna. Eh.
Una get high kuji entertain au kuficha ka pain.
Kapain.
Ndio hiyo sasa.
So hiyo inakuwa wewe unakata ufiche ka pain. Ka pain kana get over you.
Obvious.
At the end of the day sasa inakuwa it's out there. K alichi
Chizi man. Lakini mimi si chizi.
Huyu ni chizi.
Siwezi.
Kiko na confidence. Siwezi.
Siwezi. Cheki.
Ni venye hajakufikia.
Zinakataa kushuka mzee.
Lakini
Tafuta stage.
Tafuta stage azione.
Inakosa kushuka. Wewe hujafika hiyo stage. Ushaifika? Ushaifika hiyo stage?
Bro,
Like uko tu ile high kabisa.
ile unaambia Mungu tu zikishuka sitawahi rudia.
Zishuke.
Hujaifika hapo.
Mungu wangu niokoe.
Zikishuka sitawahi rudia.
Swali ni je, nani hajawahi fika hapo?
Nini tu?
Kunao.
Hakuna.
Hujafika hapo.
Mimi sijai.
Hujai?
Kwanza itrigiwa na kutapika.
Ah.
Tutoe receipt.
Unaomba kama
Ufala dhani hatuna receipt.
Tuonyeshe receipt. Tuko na receipts by the way.
Sijai fika
Sasa kudanganya. Nini unadanganya?
But achanga nini?
Yeah.
Achanga kurekod wasee wa kibleki. Mavida. Juu alicheki ule boy wa ni wa Jeep. Ule boy, kuna boy alijali nini? Zake zili nice akadedi.
Akadedi.
Eh.
Hiyo sasa alikuwa anataka uende tu na baba.
Ule milioni fulani.
Ule milioni ya fulani.
Ah.
Alafu hizo bidhaa zikakuja
Manze, wacha
Kwanza
kupatikana.
kujifanya
Acha tuchukue evidence, tuchukue evidence.
Lakini mtu kudedi Monday, kudedi Friday ni upuzi.
Huyu ana dedi bana.
Una dediaje Friday?
Si udedi Monday. Ukufe tu Monday.
Au
Kwani hao ni kina nani?
Ama imagine ukikufa date 29.
Ai,
The 29. The 29 bana tunaenda kumaliza mwezi, si ungekufa date 1.
Kuna watu wenye yuko serious.
Mbona una waste hii mwezi yote?
Ako serious na
Kina nani ya?
Ama kukufa jioni na umefunga kazi. Ungekufa before uende. Okay.
Leo msana anajikia kifo.
Yo, Tulia, tulia man.
Jokes.
Tulia man.
Do you guys
Yeah.
Yaani umelipwa.
Do you guys know
Una kiburi leo?
Za makaske.
Amekuja na content. Sikia nige bwana kwambia hapa ni content imejaa.
Jamaa amelipwa.
Wenyewe mjui.
Content tu.
Amekamua content kwa chaja yote.
Do you guys know the origin of Valentine's Day?
Hiyo ndo.
Valentine's ni nini?
Acha kujifanya na tutakuona na maua hadi 14.
Valentine. Eh, si ni Valentino alileta.
Okay.
Ama
Tupe.
Oh, history bro, I don't know that shit.
kwani hujui?
Tuambie, educate us.
Kwani you're not romantic? Na kwanza umevaa red.
Unakuwa romantic
Gani?
Si ndio hii red?
bila pesa.
Wala sijaiona ina sijaiona hiyo wallahi.
Baby girl. Haujaiona?
Sijaiona.
Colorful jacket.
Type shit.
Kwani mimi ni Jacob? Kwani mimi ni Joseph?
Joseph.
So nilikuwa naangalia some of the most weird public holidays na kadhaa zika catch my attention.
Joseph. Aha.
Nilikuwa naangalia ati America, in America there is no socks day.
Girlfriends.
Hiyo ni
Siku tu wasee hawavai socks.
Hiyo ni watu wanasumbua. Vitu zingine.
Unasikia hiyo?
Mimi sinaanga tu daily.
Sikungekuwa na no brass
Azuri anakaa
Holiday kila siku kwa holiday.
No brass day, no underwear day, no boxers day.
No bra day, I think iko.
Ati no panties day na siku hizi mvai. So kila daily ni holiday.
Yenyewe tuvae sana nini?
Both gender ama?
Siku hizi mvai.
Ah, Eh,
Amvai.
Kabisa. Siku hizi hamvai.
Si mimi.
Maana kampuni, nashangaa kampuni ni collapse bana.
Sijasema hivyo.
Kumbe.
Unasema both gender.
Both gender wavai, si hadi Masai wavai.
Mercedes tu inatembea hivi.
Saa ingine acha guado itembee.
Anakojua nini bana, itango ajili ya maji ya nini? Kumbe vumbi imeingia.
Juzi kuna mpaki tu amepita na hizo nguo zao za upuzi. Naona okay. Attention yangu, msinijaji, attention yangu iko huko bana.
Mambo ya maliza.
Ah, sikia.
Listen, we listen. Okay.
We will judge.
We will judge, I will judge.
Uliona nini?
I will judge you.
Uliona nini?
Acha baya malize.
Mguu ya tatu ndugu yangu. Kushoto kulia, kushoto.
Okay, I want us to understand one thing. So mwanaume tu anatembea. Huyu jamaa wakakutana. Instead hata focus aone ndevu.
Ah, pia.
Aliangalia. Wewe ulienda ukaangalia sehemu.
Si hata sehemu.
Sehemu.
Mimi nilikuwa naangalia hizo nguo zao.
Kuangaliana eye to eye, tuangaliane hadi tuogopane. Wacha nikuangalie uniogope, uiname. Wewe ukaogopa ukaangalia guado. Bro,
Alikuwa anataka compare size.
Ah, sasa.
Alikuwa anacheki kwa damu.
Guado na tena ni kwa barabara.
Si.
Maana
Ah, hizi mimi naweza relate.
Wana heshima,
Wanaheshima.
Si hivyo bana.
Ah, wanaheshima.
Swali ya kwanza ilikuwa ujamaa amebeba kuniliko.
Mpaki buda.
Confirmation.
Confirm package kama
Hiyo ni uongo hiyo.
Well, like after umeona what came to your mind? Eh? What came to your mind after?
Ulimbao ama?
Ah, wewe wacha.
Ai, Usikue hiyo.
Sinauliza. Obvious.
That's some gay shit. That's some gay shit.
Okay, it was, but usifanye atikae sana hivyo.
Wewe ndio ulianza.
So what came to your mind?
What came to your mind?
Uje approachiwa na wafilio wewe.
Ah, acha hizo. Mimi nakuuliza what came Wewe uliapproachiwa ama
Ah, si mimi kuna mahali napeleka hii story.
Jana anasema
Kuipeleka
Kuna mahali napeleka hii story.
ana attract both genders, eh?
Ah, ni upuzi.
Unasema hivyo ama?
Na hii sura.
Hiyo ni wewe umesema.
Ama kuna sura nyingine mtaa.
Labda Wabangali.
Okay.
Kuna boy tu pale station amepatwa na mfili. I think umfili ni nini? Umfili ni sisi kwa sisi, unanipata?
Yeah.
Sikupati mimi.
Gume kwa gume.
LGTV.
LGTV. Oh.
Eh.
Got you, bro.
Ameuliza huyu boy Ghana, akamwambia African too much big. Nashindwa huyu boy. Ungerespond aje swali ka hiyo?
Too much big.
Yaani jamaa anakuambia hivyo.
Will you take it as a compliment?
Wewe kuja tuongee bana.
Jamaa kuna trauma.
How did you know, bro?
Trauma.
How did you know?
Manze huyu boy kesho anakuja kutuambia. Bana mzee jana ni kama nita change step.
Nitachange.
Ni kama nita change location bana joku hapa sky bana.
Tadinywa.
Anatako bana.
So tulikuwa kwa weird nini?
Weird holidays.
Holidays.
Weird holidays bana.
Hiyo no birthday I think iko.
Braz, yeah, Brazil.
But ni upuzi tu
Sweden ama
But
bro.
Lakini
Wazungu wako tu na upuzi. Okay.
ni upuzi kweli.
na kutembea uchi, na kutembea uchi iko.
Saeni sasa juu kwani hizo ni vitu mnafanya daily.
Kuna kutembea uchi in Brazil.
Brazil, unatembea uchi.
Brazil, kuna naked day. Like unatembea uchi. Hujaiona?
Still Kenya inafanyika.
Wapi?
Right?
Inafaa ifanyike hiyo.
But usiku.
Tulia, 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 tulia.
I support that.
Kujeni ni wa show, kujeni ni wa show.
Ngoja,
I support that.
Hamjui?
ngoja. Si no bra day,
Ati Brazil kunafanyika nini?
Wewe si search.
naked day.
Naked day.
Kunayo.
Kunafanyika nini?
Like you just show your
Unaenda huko kweli.
Mungu wangu, niko nchi mbaya.
like
Hiyo inafaa.
tuma application kwa God.
Hii inafaa hadi Kenya serikali inafaa.
Tuma uzaliwe tena.
Niko nchi mbaya, mimi nafaa kuwa huko.
So book ticket uende kama una pesa.
Nikujua sijui kubook.
Wacha, ni ndege zinakusumbua.
Hakuna.
Tunakuona watu uchi mbona?
Dreamland saini Brazil sasa.
Si kwenda kuwakataza.
Wacha tabia hapana.
Mazishi ya mageni.
Wacha tabia.
Na vile religion
Ngoja, kwani ni both genders?
I think sijui, but
Wote imaliza wewe.
Ah, hiyo ni ujinga bana.
unaweza Google.
Unataka both genders?
Una Unasikia naulizia both
Na as
Oh
genders.
oh, I'm surprised bana.
boy,
Juu amesema.
Ai, obvious.
huyo anataka kuona njiwanga huyo.
Ah, huyu amesema.
Hebu nikuulize, bedhe, hebu nikuulize Kama Adam, kama itangu Adam akula ile apple.
I'm not surprised.
Sasa ingekuwa by side coach, si ndio? Sasa ina ingekuwaje? Sasa uko hapo hivyo Dickney, wewe uko hapo hivyo.
Nginyo tu anywhere.
Anywhere, anytime you can get it.
Kama animals.
Kama kuku tu.
Kama kuku tu na
Unajua siku hizi mademu ni bo, mademu ni bo. Demu tu wakati tumemaliza kurape nyoka. Umerape nyoka, umemaliza hapa anasema si angeniomba tu. Acha ujinga, ungenipe.
Mademu ndio mnaita.
No. Mtu amerape tu ng'ombe.
Unajichanga hivi.
Unaniget? Mimi nimeweka nyoka ndo ikae kitu siwezi do.
But
Mbona umeiweka hivyo? Hujatuambia poa. Ai, wewe acha bana.
Mimi nasema nyoka ndo ikae kitu siwezi do. Sasa tuiweke nyoka yenye unaelewa.
Okay, eka basi pet. Usiweke hiyo jina.
Boy tu ameshika mbuzi.
Kama ng'ombe.
Oh yeah.
Alafu unasikia mtu hapo kwa social media akiwa live angeniomba. Na unajua kabisa ungemjenga.
But boy hayuko sawa.
Si kuna unaweza buy.
Ungemjenga.
Utambao aje na nini mbuzi?
Utambao aje na nini? Na ng'ombe surely. Ati tuko hapo stage ndio mimi sasa.
Stimulants ni mingi.
Hakuna. Wewe zako zinakuonyesha tu ng'ombe bana.
Wewe tu kitu kwa available.
Kuna boy Kuna boy alipandilia ng'ombe huko kwetu.
Available.
Sasa huyu jamaa sasa Ngoja.
Sikia hiyo. Sikia. Ati.
Kuna boy alipandilia ng'ombe. Kisha. Sijajua msana anaweza mbao na madoadoa tu bana.
Sasa kuna mali naona pia mbuzi ngoja.
Wasem kuna fetish zingine.
Yaani jamaa
Fetish.
Ni fetish ama ni
anataniwa na madoadoa.
Hiyo ni fetish.
Nimekwambia stimulants ni
Ama ni devil worshipper.
Hiyo ni ujinga msee.
mingi.
Hiyo ni wewe
Ni psychopath. Ukishakuwa psychopath bro,
Sasa nikuulize na wenyewe wana ningi na kitu kama sheep alafu inazaa mtoto wako half sheep half human being.
Luchi kikaa hizo ni showbiz.
Hizo story ni
Mimi sijaiona.
Oh, Sijaiona.
Sijaiona hiyo.
Nishaisikia, nishaona like online. Siona.
Uliona,
Siona ile
Hawa ndio watu wa kusikiza redio.
Mimi nimeona online bana. Mtoto wako mtoto wangu.
Ndio jana asubuhi ashaeka patanisho.
Unasikia hello, hebu receive your call. Hello.
Jana patanisho.
Hebu assume uko in that call venye huyu anasema. We assume.
Kwa radio ama?
Kwa radio. Hello, receive the call. So receive.
Hello.
Weka base ya nini bana?
Habari yako Gidi? Ngoja.
Gidi na Ghost.
Habari yako Gidi?
Niko salama, unapiga kutoka wapi?
Kutoka Kisii.
Nipe masaibu yako mama.
Masaibu yangu ni nimezaa mtoto chura.
Ah, chura pia umechocha.
Unasikianga Ghost.
Okay, chura inaweza kuwa ni amezaa kadem kakai vizuri.
Guy.
Lakini jamaa jeans zake za chura tu.
Unasikia akisema ni chura.
Lakini Lakini hao wasio vuta bangi, si ndio?
Unapiga simu
Nimekwambia stimulants ni mingi.
Gidi na Ghost.
I think
Oh, Gidi.
Anasikianga jina ati hello Radio Jambo.
No.
Msezi amesema tu hello bana.
I think inakuanga street by the way. Juwezi niambia for like 5 years imekuwa hapo hiyo Gidi na Ghost bana na bado kuna hizo calls kila siku.
Usitetee drugs.
Na inakuanga wa Western peke yake bana. Hizo calls ziko za Western peke yake.
Hakuna ni za nini?
Hello.
Watu ambao unacheka nini bana?
Sio mchezo bana.
Sasa yule yenye niliochi kitambo
Ninafurahia maisha.
Hello.
alisema
I mean,
Hello. Habari yako Gidi?
funny bro. Shut the fuck up nigga. Tulia aseme kenye unasema kama si na, alafu imagine akiwa amecheka hivyo alafu mtu akose kusema kitu funny.
No.
Wallahi.
Lazima atasema kitu funny obvious.
Enda ukauze uji.
Lakini wewe hii kazi si mchezo bana. Huyu jamaa anataka hapo kila siku kucheka tu.
Tunatafuta unga. Lazima nicheke.
Ganji natafuta.
Nini?
I come to think of Ganji on that level by the way. Me have been flabbergasted. Adefka hiyo anasemanga aje?
Umeanza ujinga.
My mind has already been blown.
Umeanza ujinga. Awe.
Hakuna mind gani?
Nini imehappen?
Hakuna hapo mind. Hakuna kitu unaniambia mimi.
Unaona hii by the way it's so ilinishtua sana.
Ah, ni nini?
Unajua kwa nini?
Bonga bonga.
Ndio maana mtatajirika. Si unaona?
Ongea, ongea, ongea.
Very ignorant human beings. Very ignorant human beings.
Sikia, anajaribu kututishia hapa na flabbergasted nika tujaisikia.
Mimi nataka
Na nakwambia watu wa polling station.
I'm actually bamfasted.
Yao sasa.
Kizungu mingi.
Nini, sema tu.
What's your point?
What's your point?
Sema tu Kikuyu ina shida.
And I was thinking how ignorant we are. No maana tuko stricken na poverty big time. Because I was checking in ya trend ya Bitcoin. You all know about Bitcoin, right?
Yeah.
And I was thinking how ignorant we were or we are because 2010 niliangalia tu history because Bitcoin it came into the market 2009. By 2010 it was in the market already.
Bro, 2010 ungenunua Bitcoin za 20,000, ungepata around 150 something Bitcoins. Do you know how much is worth one Bitcoin now?
How much is one Bitcoin?
It's around 93,000 US dollars. I kid you not. Bro, ungebuy Bitcoin moja 2010, sasa ungekuwa millionaire. Na what?
Kushusi jaba.
But sasa ni hivyo, but sasa I think
Facts.
Sasa unataka so point yako, ngoja.
Chai research.
Point yangu ni we are so ignorant, like ukisikia kitu ka Bitcoin by then 2010, mimi ningeambia tu mzee acha kulipa fees.
wase hawezi
Nikaanzia hiyo 20,000. Lakini ni I mean inaweza kuwa ni kukosa hiyo information. You get my point?
So hii ndio reason yako.
Ni clarification pia, I think.
ni kukosa ku foresee the future.
Because
Like unajua kitu
Pia.
by the way, we are so ignorant with the future.
kikam
Wewe unaona Bitcoin sana. For a fact, hiyo Bitcoin iliannouncewa all over the world.
Unaona hadi saa hii kuna watu wana trade bado hiyo Bitcoin Binance bado, kwengine bado wa trade bado na kuna potential, unaona?
Bro, we are ignoring that. In years to come, hiyo 93,000 US dollars by the Bitcoin in the next 10 years.
Hapana.
Hata acha kusema next year shit. 10 years from now, most of us tutakuwa tuna approach 40 or will be 40 or wherever around there 37.
ukwangi
Unadhani hii thinking ni ya mtu ako 40?
Nadhani
ukwangi fourth floor.
I like it.
unaona kwa 34 jamaa.
Uko fourth floor ama?
Umecheki ukianza kuambia una think kama mtu ako 40.
Ni tabia zingine tu nakuanga nazo za uzee.
I love that.
Tabia za kishebeduyu.
Tabia fulani sipendi.
Saa 10 nishaitisha chai.
Jamaa.
So apparently kama tungekuwa ignorant to that level, because hiyo kitu haikuwa limited to certain people.
Yeah.
Get my point? Atiko US or wherever. As long as you had the money, you could have accessed this Bitcoin, PayPal and all that.
But
Bas
Awe fanya tu kazi.
mimi nasema hizi story na stock markets and hizi stories za nini?
The online trading in general.
Hii ni gamble bro.
umesema
Hakuna cheki, fanya tu kazi.
Hiyo online trading.
Like leo graph itapanda, kesho itanini?
Acha hizo stories za Bitcoin.
Sasa kuna wasee, cheki Kabuah umesema hivyo.
inashuka, but hebu tell
The same thing hata sasa hivi bado ukienda online kubuy hiyo Bitcoin sasa hivi. Kuna scammers wanakungojea pale hivyo wakuscam.
Na Nigerians.
Wakwambia wanakuuzia, watumie do like watumie do.
ni evolution bro. Ni evolution because at the end of the day kwa kila field.
Uliona ile fraud ilikuwa Kenya sijui 1.1 sijui billion. Hao wasee wamescamiwa hiyo pesa yote, si ndio?
Yeah, yo mzungu alitokwa.
Wasee wamesave, nataka ni save 50K niingie ianze online trading. Uingie online upate mzee anakungojea. Amekuosha hivyo.
Ni evolution ya hiyo field.
Hakuna evolution, wewe fanya kazi.
Hakuna field haina.
Fanya kazi. Unasikia ona watu wanataka kufanya kazi.
But hii mwaka
Shida wasichana.
Hakuna.
Lakini wewe
but hii mwaka nikikuscam usiweke tu lawama bana.
Fanya kazi.
ile biz.
Maisha ni ngumu.
Si ati watu wa forex trade na kumbe unaishi fake life.
You are still my G.
Hakuna bana, hakuna kitu kaa hiyo.
Lakini hao wasee by the way wanakuanga cheki
Next time same place same time.
Mimi natafuta unga bana.
kwanza wa forex bana.
Zikazie hustle.
Eh bana.
Unapata ngoja mwa forex bana anakuambia sijui you can earn 20K a month 20K na bado uko bed sit up kwanza afona kitanda. Alafu anakuambia you can earn 20K.
Si mtamroga akihamia gorofa mtamroga.
Si wewe ndio mjinga.
Chaufa ana share bana.
Wewe mbona unaingia box? Na
Nasikia wivu.
Eh?
unajua msee anaishi bed sit. Wewe mbona unaingia box?
Kipata ganji uhamie mahali pazuri, umeelevate sana. Una ringa.
Nikibaki kwa bedsitter na fake eh?
Ukipata ganji ni kuwe humble, amtaki. Unataka aje?
Sasa wewe na ile yako sasa yote uko na ngapi sasa hivi?
Be you, be real, be real.
Mimi ni mtu sasa naweza kutolea kitu euros.
Toa.
I had ni watu wajui niko na euros bro.
Toa euros.
Tuambie kama Sudi mpange line hapa.
I trade on euros my nigga bro. Hizi ma fucking 5 euros.
Hiyo ndio kota wapi?
Eh, kijana.
Umetusumbua na hii tip ndugu yangu.
Hiyo ni tip.
Kijana tangu apigwe tip ya euro.
Mimi nacheki nikienda kulala nikitoa hii rogi na kutamanisha kwa kinyasa ya kulala.
Unamkanga kwanza unaiangalia, unarudi kudozi.
Nikiamka asubuhi na kwa jua. Bado ni oriji.
Bado iko.
Unacheki Sudi aliambia wasee hata wakipanga line anawambia na mbili mbili mbili.
Mbili mbili.
Hebu niambie msee ako na duki kiasi gani kuambia wasee hivi? Ati nyinyi wote mnaweza panga line hapa au mbili mbili.
Ibia watu bro. Wewe ibia watu bro. Bro.
Wewe sema pia watu.
Avoid marafiki wanaona thao mbili ni pesa mingi.
Ni pesa mingi. Sasa hivi ameanza kuona
Avoid hao mafala.
Hata si dhao mbili.
Mimi najua kwangu ni pesa mingi.
Hata si dhao mbili.
Juu wewe nikikwambia hiyo dhao mbili utanipea.
mbona nikupe?
First.
Anakuwa
Kwa nini?
Nipatie, sijui juu hiyo ndio nini yangu, hiyo
Na ukiniomba
Kwa nini?
ndio limit yangu.
sikia,
ni mko na ufala.
Ama utanipea?
na ukiniomba fuatanisha na USD ama Kenyan shilling.
Unasema unataka US.
USD bado ziko.
Juu hiyo ndio shida yenye niko nayo.
Unanipata?
Wewe juu hiyo ndio shida niko nayo dhao mbili.
Lakini unasikia udem ati nafaa kumpe 2K ndio ni prove niko na do.
Unipe. Si ndio?
Unasikia venye amesema?
Kwa nini?
Si unipatie juu umesema uko nazo, si uko nazo.
Kwa nini? Niko nazo ni zangu. Unajua watu wanaasumingi kukuwa na dosi maanishi niko na dozi ya sisi wote, niko na dozi inanitosha.
Nipe juu wewe mbona unatuonyesha? Pia mimi niko na shida, nataka hizo do.
Nilikuwa na cheki ude
Ndio maana muomoki.
Mi dozi zangu na kuto, yangu niko
Tunaomoka.
nilikuwa na cheki ude
na dozi inanitosha.
Nacheki.
Mwanebs, anasema anapewa 400K monthly allowance.
Kwa allowance.
Monthly allowance. Kwani nyinyi hampatiangi mademu wenu?
Dem.
Ati dem.
Unasema?
Hebu ati dem.
Ngoja ngoja.
Ask
Wewe tuanzie kwa wewe. Tukikuja hivi. Wewe unapatianga demu yako ngapi?
Hebu tuanzie pale.
Ah, hapana. Mbona tunaenda hivyo?
Nikikuwa hapa nitakuwa nishafikiria kama.
Hakuna.
Hebu nisikie sauti yako.
Okay, I raise my voice as a baby girl. You should get a
Mimi nasema hivi, mimi nasema hivi.
What the hell?
Si lazima nikutumie ile Cheki.
Uganda unaendesha nduthi.
Guys.
Sikiza hapa hivi.
Baby girl unaendesha nduthi.
Ina depend nduthi gani naendesha.
Eh,
Yes.
Inalingana.
I can ride.
Unaendesha King Bird.
Bora una ride.
Wewe bora na ride. Wewe jua hivyo ni nduthi, si ndio? So umesema hivyo, acha ikae hivyo.
Ah, mimi hata sitaki
Na injini na mdrrr pale hivyo.
So girlfriend allowance, you see?
Cheki.
Yes, as I was saying, how much do you No. Acha tuende straight to the point. How much do you give your girlfriend?
Acha na how much do you? Ukianza na do you give kwanza, what the hell?
Bana, achana na how much kwanza.
Ina depend. Ina depend.
Ina depend.
Ina depend. So which means what's your conclusion here?
Ina depend na situation.
Ina depend nini? In which situation?
Situation.
Wewe na wewe
Una
Ati mimi hata usiniuze na peananga hapo, uza na unapeananga.
Unapatiananga, yes or no? Huyu ni stingy na
Si vibaya.
But
unasikia ati Bitcoin sijui nini.
Si vibaya. Si vibaya kupeana,
Eh, unaweza sikia, unaona niliwaambia the other day, msichana mkiwa na yeye kwa metro saa hii atasema ni wewe umesota.
Stingy.
Na mko na yeye.
Oh my God.
Lakini kwa akili yake wewe ndio umesota. So huyu anafikiria juu siwezi peana, ni mimi ni mstingy. For as long as you're not giving, for as long as
Si ndio, patiana. Hapa tunaongelea about dem, hatujaongelea hapa story na metro sijui nini nini.
Okay. Like,
Mbona mpe?
So mpatie ni dem yako, nataka ya nywele, nataka ya nails, nataka ya
Yesu wangu.
Kitu moja, kitu moja.
makeup, nataka ya wewe.
The Bible is very clear.
Ngoja. Hakuna hapa cha Bible, ni girlfriend yako.
The Bible is very clear. Provide to your wife.
Unaona? Stingy boyfriend hawa.
Preach my brother.
Provide to your who?
Yeah.
Provide to your who?
Wife.
Don't get confused, man.
Pia, I'm girlfriend, bado sija hujanimarry.
Ambia babako.
Eh, lakini unajua pia mimi sifanyi hizo wifely duties.
Aya, ni sawa.
Hakuna sifanyi.
Eh, process ya kukuomba ni kubwa, acha ninunue.
Sifanyi,
Wewe panda kwa kitanda, sijakwambia unyoshee nguo bana.
Sifanyi kitanda.
Wewe panda kwa kitanda.
Straight bed. Straight bed, acha mchezo.
Tulia man. Sukari inapanda.
Acha ipande. Hii nayo ni serious case.
No, facts.
Nyinyi mnatumia wasichana huku, hapana. Hiyo si poa. Patianeni mademu wenyu monthly allowance. Ati babe uko smart. Seriously?
Eh,
Sasa nywele yako ulipewa ngapi?
Awe jua anapatiwa monthly allowance.
Ulipewa ngapi?
Wewe jua anapatiwa.
Wewe mbona tuza tunapeana ngapi ndio kusema
Hii mwezi ulipewa.
Hakuna.
Unapigwa so mbili.
Hii mwezi ulipewa ngapi?
Hakuna.
Unasumbua na so mbili. Alafu unajua bado kuna mademu jifanyia vitu alafu nasema unajua ni manzi. Manzi wangu. Nakuja Ah, my man, my
My man.
Cheki.
man.
Kuna boy wangu alijibaia viatu za ball.
Sikiza. Sikiza Mapettco.
Akasema amegiftiwa.
Sikiza Mapettco.
Hakuna, usemi huyu, hakuna.
Point yangu ni
Anapeana story yake
anasema ati
Umse osu ulicheki, ulicheki.
na karakta mwingine. Eh.
Walai.
Anapeana story yake na karakta yake.
Hakuna, ni wewe.
Asi unajua uboy.
Okay.
The point is hapo hivi, cheki.
The point is
Kama una afford, wewe mpe.
Yeah, mpe.
Ana deserve. Lakini kama situation venye iko pia mwambie cheki kwa hivi na hivi.
Thank you.
The problem are
Acha aelewe.
Tunaweza
No.
Si basi aishoka.
jifanya
Our reason hivyo.
but bila kufika bei, wewe labda unyonge tu.
Exactly. Siwezi kuambia nitakupea.
Juu bana iko tu hivyo.
Unasikia timu kunyonga ndio inaongea.
Ah, mimi nasemaje?
Eh, process ya kuomba ni refu.
Sio lazima unyonge ama
Wewe nunua.
Zi nasema
nunua, huyu ni wa kununua na kunyonga.
Man.
Wewe ni wa at least huyu.
mimi nasema tafuta demu unaweza afford, unanipata?
Ah.
Usiseme like udem ni gold digger na una hiyo gold, unanipata?
Ai, goja tuelewaneni. Mbona namu afford? Kwani ni trade?
Sikia huyu anaongea nini
Okay.
Bro, mwanaume anafaa kuwa provider, unaona?
huyu? Kai.
Na get point yako to who?
Yeah.
To your
To your woman.
Hey!
girlfriend, to your woman. Ni nini?
Nikuulize, ukiwa nayo demu yako kuna future naye, si ndio?
To who are you supposed to provide to?
To your woman. Kitu kingine pia ni kama
Hey, bro, can you answer my question quite clear?
Ah ah, jibu swali, jibu. Jibu.
Who are you supposed to provide to?
Your woman, si amekujibu.
The person your woman ama the person you love, na cheki. Hata si lazima akuombe.
Your woman. Why for what?
Your woman.
You are married.
Eh, si lazima hata kuombe, wewe patiana hiyo kitu. Nilipatia.
Either si unataka kae fiti.
Exactly.
Eh, huyu ni mstingy na mabitcoin na wewe ni mstingy, kama wewe ni mstingy.
Ni nini uko na hasira?
Roho ya kunyonga itakuingia.
Lakini
Ulipeana ukafanywa aje kwani?
Roho ya kunyonga ndio
Ni nini mbaya?
Ile kitu najaribu mimi mnielewi vizuri.
inamuingia. Okay.
Unafaa kuprovidea your.
So next week una buy maua ama ubuy maua next week?
Kama nimepanda
Mbona tapeleka nitakupata kwa chuo mbuzi ukisema nikujie.
na gitaa.
Mimi nao nikifika hapo kwa gita
Nichape.
ninyonge bana.
Andrew, give me
Cheki, the point is kama unaweza afford wewe mpatie.
Do you ever when
Lakini shida ya madem
You love?
Ni nini sikufanyia udem? Ni nini sikufanyia udem?
Hapo na mbogi yako ya madwanzi.
Atije Khalif Kairo alisema ati nitapandisha si first class na Dubai na yeye.
Baada alitoka.
Sasa analia peke yake bado.
Sasa kujani to my point. I like the way you're coming. You're bringing
Hakuna, wewe unaangalia tu downfall.
Cairo alisema vizuri.
Hiyo story ya
Venye aliwahi anaitwa nani wa Wavinya.
Wavinya.
Venye alibag Wavinya alimwambia ati ishindeni hapo Twitter mkilia, I need to elevate her.
Na mimi?
I take her to
Dubai.
Greater height.
Atakuwa anaenda tu Paris nini vacation Maldives.
Ah, hiyo ilikuwa content.
No, they were going to South Africa together.
Lakini boys pia yeye Jamaa pia ako na vitu mingi.
They actually went to South Africa.
Lakini pia kuna clout nyingi.
Jamaa kuna
Sawa, sawa.
Usikia kumbayanga ile nini ile necklace.
Haina ngori, set standard ya design. Lakini pia venye alisema statement yake ndo ngori. Najua alimpeleka vacation kadhaa, we saw that, right?
Ngojea kwanza.
Lakini sasa boy ako in the trenches, who got him? Boy ako pale amekaa paybill pale Twitter.
Anachangiwa bana 200 Gs bana.
The shori actually immediately jamaa aliweka paybill. Shori alishikisha nini zake IG zote.
Alidelete post zote.
Cheki.
Bro, you are alone when you're in the trenches, bro.
Hii ilikuwa
When you're into the
Tulia, tulia kwanza.
Zi one thing one
Kuna story yenyewe maybe atuelewa, kuna story maybe kuna sign of the story yenye hatuelewi. Juu iwezi happen kuna dem hapa hivi mko so in love alafu all of a sudden mambo ibadilike.
Story ya kwanza
Either ngoja, either kulikuwa na kiki mahali.
Ah, kilimramba roho safi hiyo
Ama kuna story.
Oh boy, kwani ni demu ya kwanza?
Kilimramba.
Eh, jamaa ndiye kwa unlucky.
Kwani ni demu wa kwanza?
Ana nyota.
Lakini one thing
Ah, bana.
Huyo msi ana nyota.
Sims lazima aone dust, wewe jua.
At the end of the day, wakati uko na kichele, we will be together. Wakati uko in the trenches, bro, utalilia choo.
Nikuulize, mimi niko na swali. Ukiwa na pesa nikuulize sasa hivi, sio?
Shika
Upate ganji fiti. Hiyo ganja yako unafeel kuspend na nani?
Una feeling spending na nani? Jibu swali.
Them hoes, them hoes.
Which
Hoes, bro.
Unaenda unafanya tu hivi.
Two fine Caribbean shorties,
Chop my money, chop my money bana.
Ndio kwa maana mnapata ma STIs
Like, ndo nakwambia. Sasa hivi upeani hiyo girlfriend allowance juu hauna. Ungekuwa nayo ungekuwa unaitishwa. Nacheki. Si ati na
Umeanza za ukweli ndugu yangu.
Oh.
Hey.
Ungekuwa nayo.
But jiongelele. Wewe una. Wewe naye una.
Anasema ukweli. Nyinyi mna catch feelings.
Wewe naye una.
Exactly, mimi ningekuwa nayo hata singengojea niitishe. But Juzina pia anafaa pia aelewe.
Understanding girlfriend.
But
What do you want?
Sikiza.
What do you want? Sasa kama hana aibe.
But one thing, Shories don't wanna be on the losing side.
Hata kama.
Wewe jua.
Exactly.
Umeona meno boy ameanza kufumble.
Mbona tunatetea huyu ana nyota, wewe wachana na hiyo story
Amemtoka.
Huyu jamaa.
yake. Achana na yeye.
Huyu jamaa anakimbilia hapa hivi mademu marembo lakini anafanya mbaya.
Utanyonywa msee, utanyonywa.
Ndio maana mimi nataka kukatia mara. Unasikia mademu marembo wanafanyia watu mbaya.
We, mimi Guys! Mazajo, take it back. Take it back to the drawing board.
Emotional damage.
Hakuna.
Cut, cut.
Kwani nimesema?
Hakuna.
Kwani nimesema?
We need to strategize.
Kwani nimesema?
Okay.
Hakuna sensory.
Ngoja. Cheki.
Kwani nimesema? Okay.
Sawa.
Moving on swiftly.
Yeah. Pia kama mwanaume.
Pia mimi nataka watu wenye wako na pesa.
Pia wewe kama
Nimesikia Wakenya mnalia sana Trump ametoa ile inaitwa nini? US United States.
USAID.
Yes.
Sio wa Kenya, ni Kasongo analia man.
Whatever development Ya Kenya pia. Kuna wase kadhaa wamekuwa laid off, bro.
ARVs hazishuki ndugu yangu. Sasa hii ARVs hazikuji bana.
Wow.
Wewe dinyana tu upuuzi hapo nje.
Mwambie huyu, mwambie, hebu mwambie.
My brother.
Kwani
Kudinyana.
Rap bana. Kama tu ni lazima.
Sasa hakuna shua.
Tutakimbiza mwili.
Ni avoid wa gani?
Sasa hii kitu ikikushika,
Tutamwanua kama nguo.
Ni avoid zaidi gani?
Avoid Wajaluo.
Wewe acha hizo bana.
Cheki, cheki,
Ah, ni mimi niliona.
Hapana.
Ni joke, cheki. Hapo hivi tuko personal. We love all the
So, nimecheki unajua wase wengi sana wamekuwa laid off. Na mimi on the contrary, ile kitu tunasema ni hao wase wamekuwa laid off from those offices the US USAID whatever.
Yeah.
Naitanga USAID or whatever.
You
Mi USAID hiyo. Juu ni USAID.
USAID.
Yeah, ni hiyo. So
Whichever.
Shuku.
Niko sure na hiyo.
Endelea.
Unaona watu wa ballot box.
Mimi nimeelewa hiyo story.
Polling station.
Unaget, hawa wase wenye wamekuwa hizo offices wamekuwa laid off. Mi on the other side na feel pia hakuna ambao alikuwa anapiga tu.
How do you feel that?
Because those guys, huu ni msee tu, Wednesday we have a meeting, Zoom meeting 2 hours, amefunga Wednesday.
Ni hivyo. Ni hivyo.
Thursday we are meeting for Java, meeting the stakeholders.
But ndo inalisha familia, ndugu yangu.
Tinia.
Hapana man, na sababu inaingia end month bana, 50 Gs bana.
Thursday meeting Java. Meeting Java for meeting stakeholders. Friday hatuingiagi kazi.
Benchmarking.
Mpaka Monday bana.
Au si end man. Ndio maana unapata umse end man.
Unapata ako na 80K bana end month.
Ai bana, hata pesa mingi na hakuna kitu anaduigi.
Sasa hiyo umeingia kazi bana.
Si, okay, wewe ungekuwa hiyo position, ungekata hiyo kazi?
Na nasema aje, mimi nasema huyu jamaa amefanya vizuri, Trump amefanya vizuri, ndo pia wa face reality.
No. Yeah.
Because sasa ndo wana kama unalipwa 300 Gs because funding inatoka US, right?
Yeah.
Unalipwa 300 Gs. Hata penye unaishi bado ukienda uambiwe rent ni 30K na kuna boys fulani ana hustle anatamani alipe 10K, usha raise your standard. Landlord anajua ni ai hawa si wana afford 30.
Lakini ni
Ndio wasi wanafanya Kasongo waone, hawa si ndio wanafanya Kasongo waone tuko
Yeah.
Hatuachi landlord, hiyo siwezi
on.
unajua venye by then nani aliingia Trump by then nilikuja
acha.
Leo uko ni skills.
Kuja Max Whiskey.
Uselezi kunywa nini?
check
Max Whiskey.
Landlord.
So unasikia Kevin, unanielewa?
Acha hizo.
So
Mimi sijaelewa wewe ngojea landlord hatuachi. Hatuachi hiyo. Points Dragon Motor testing. Hiyo si ati. Yeah, no.
Hawa say like you know him.
Okay.
Hawa say ndo wanafanya Kasongo aone kaa tuko kichele, lakini in real sense hatuna ganji, wase wanakapitia because kuna msee anapigwa 300 na hakuna kitu amedu.
Wase wanakapitia. Wase wanakapitia.
kweli. By
Unanielewa?
Walai, walai, yeah.
the hiyo ni pesa ya dawa hizo ni
Hiyo ni pesa ya dawa.
Jumi sijai get mbona MPs wanalipwanga sitting allowance.
yeah.
Na hiyo ndo kazi umeandikiwa.
Like mnalipwa mtu represent.
Hiyo ndo kazi umeandikiwa.
It's like kulipwa kwa job nafaa kudo.
Mimi hata nilikuwa
No, it's actually known in Africa where the politician do gets more paid than the nini inaitwaje? Than yeah, the citizen.
citizens ama
Yeah.
Like wao ndio receive do mob. Na actually hakuna kitu wenye anafanya. So I think ingekuwa much more wange copy into the other countries like the European countries. Like wao wanajua task yao, not like us.
Yeah.
Hata juzi ndio nilikuwa naongelea story.
Unaingia kwa kiti, enyewe hata pia mimi nikiingia, mi lazima nitaiba.
I wanted to ask you that question.
Kiangalia ile
Obvious, mi nitachukua.
Tunajifanyanga
I wanted to ask you that question.
Ai.
If you're on the receiving end,
Hata unaweza
Okay.
would you say Mr.
kwamba
Kido hii ni mingi?
Ai, pesa hii kitu.
lakini cheki gava inafaa cheki.
wewe unaweza iba kuliko Ruto, ndugu yangu.
Kiangalia gava pale hivyo msee.
Sasa mumukia wao mzee.
Unacheki tangu uingie kwa hiyo kiti mpaka utoke, mara most unapata huko kwa hizo meeting zao,
Yeah.
Meetings ya
hizo ma government officials. More than hata time yenye unaspend kufanya kazi pale hivyo kwa mwananchi mwingine.
citizens huko ground.
So hata hivi like inafaa kuwa wawili.
Sauti ya ground.
Wewe uko na nini wako, yeye afanya kazi huko, kazi yako ni kwenda kwa meeting huko. Yule anafanya kazi huko. Napata at the end of hiyo 5 years atafanya kazi yote. Lakini at the end of 5 years amekuwa akiapa hizo meeting kila siku. Na get.
Hiyo mwaka ya mwisho wanatuambia aje?
Ndio sasa wanaanza kuja huku kwa mwananchi bana.
Ati mnaona tulikuwa tumeanza kujenga shule.
Nilifanya, tutafanya, tumetenga, tumejenga. No, it's actually a no.
Nirudishe tumalize, nirudishe tumalize shule.
Hapana, that actually is a no.
Like I make sense by the way.
It's
Umbwa miaka 5 bana.
Inafaa kuwa na two sign bana. Unaangalia mara ameenda US, mara ameenda wapi?
Napenda hizo moves nani anapiga huko US.
Juu sasa ukiangalia Ruto manzee.
Napenda hizo moves Trump anapiga.
But sahiyo ametukazia.
By the Trump by the nimekuja unaona jamaa kwa sawa.
Sahi bila pepa sukai huko bana.
Ataamsha wengi. Hiyo ndo time mta realize mko na vitu zenye hamtumiangi because apparently Africa ni continent moja rich sana.
Unaona kwanza kama kitu kwanza yenye unaona kwanza kitu kwanza yenye aliingia kabani hiyo siku yenye alibana. Sisemi nini but kitu aliingia kabani.
Nakupata?
Sisemi ni nini, yes. But unaona nchi mingi zimekuwa zikikuwa exactly wewe sema hivi nasema tu hivyo.
Alisema jenda ni mbili sahi.
Au usemi?
Nchi mingi zimekuwa zikimwangalia pale hivyo.
Yeah.
Unaona a lot of countries zimekuwa zikikuwa nini na US.
Look up on
But the moment ameban hiyo kitu unaona itaenda chini kwa nchi zingine.
Yeah. Yeah.
Wallahi. Juu wao sio kwa huku juu, so like country nyingi zinawa copy kila kitu baba.
watu wamewasupport sana wako huko juu.
Ndio maana by the way tumetrend sana bana kila mahali.
But huwezi kataza mtu kuwa shoga bro. Hiyo tu iko hivyo.
Huwezi kataza mtu, yes, but si poa yani. But huwezi kataza na si poa.
Si ndio?
Mbona unamwangalia hivyo wewe?
Unanipata? Mimi nasema tu like huwezi kataza msee.
Si poa. We do what you want.
Okay, sitakukataza.
Check it. Lakini in real sense jua
Wewe umbwa. I'm straight bana, I'm straight.
Obvious.
in real sense jua jina ni ngapi?
Hakuna, umbwa ako straight. Wewe umbwa uko straight.
I'm straight.
Bana
Ama
Hakuna.
nashangaa bana jamaa.
should I call my girlfriend?
Why? Why are you gay?
In real sense
Should I call
No, why?
Unataka kupigia mama fua ndugu yangu.
ni mama mvua.
I'm asking, why are you
Tuna
Yeah.
gay?
Should I call you Mr. or Mrs.?
Should I? Should we?
Ubo hajaongea fiti but next time tapigia mama.
Next time, next time, next time.
So as we wind
So the point is,
Yeah, next, yeah.
up, right?
yeah, hii mambo ya US by the way utaona ita like within this year before year end utakuwa na a lot of changes. Si Kenya peke yake, a lot of countries na change.
Yeah.
Kila kitu kama ni mambo ya serikali, mambo ya the way of life.
Yeah.
Unacheki? Yeah.
Director anasema masaa inatufanyia ile kitu.
What's up?
So as we wind up, It's been episode 26.
Director, kwani ulideportiwa ni?
Umeanza story ya gava ukasema cut cut bwana.
Shughuli ni mingi.
Yeah, so anyway, imekuwa fine.
Mambo ni mengi, masaa ni machache.
Series Tuesday ni nini?
The next time walai
Ama hujatumia?
Ah, huyu ni wa nini? Huyu ni ho. Achana na huyu.
Series Tuesday.
napenda hiyo title.
Achana na huyu. Yeah.
Lakini mi acha niambie watu kitu moja ya mwisho.
Dadako mimi nikimuoa usilete siasa.
Ah, dadangu siwezi kupea.
Actually, the way you're perceiving me, the way you're perceiving me, I like.
Wewe venye nakujua hadi na madawa.
Acha niwaambie wasi kitu ya mwisho before ni hii episode. Unaona?
Ati hadi na Amelia hadi na madawa.
Kuna wewe sikiza hapa.
Nina injection.
Hiyo ni mbaya.
So other than that, man, imekuwa true next time.
Next time, same
Same time.
Ngoja, ngoja. Mimi nitaambia majamaa hapa kwa kitu moja hapa before 20 episode.
place. Yeah.
Wasi wenye hapo hivyo nje wanapata ni mambo ya depression ni nini before it happen manzi. Wewe angalia msee mahali, ongesha mtu bana. Juu si hata Kenya peke yake, hadi huku.
Uba ako depressed. Ameigusia.
Sasa mimi nimeona, bedhi kwetu nimeona watu wawili wale.
Ameigusia. Haya. It's a free space.
Mimi nasema hivyo nimeona
You can open up.
Acha tukat.
hapa kwa model kwetu.
Director, acha tuonge na boy.
After pod tuongea na yeye.
Ah, enda therapy.
Sikiza.
Ah, wewe wacha bana, enda therapy. Enda therapy. Kama unapiga
Nyuma ya tent
Nimeona watu
therapy wacha.
tutafunga hii kitu
wawili.
Eh.
nyuma ya tent.
Nimeona watu wawili by the way.
Tafuta pesa enda therapy.
Ndio maana nasema hivyo. Wewe ukiwa jamaa pale hivyo usi overthink manzi.
Wewe kunywa tu.
Kwa hii life manzi wewe ndo everything.
Wewe boy, wewe boy kunywa.
Okay.
Achana na hao malaya.
Quote of the day tukimaliza, right? Haya, ulikuwa umejipanga
Haya.
Kai.
ama nianze?
Hizo ni vitu gani? Quote of the day tena.
Quote of the day.
Motivate watu ndugu yangu.
Huyu ashasema yake, wewe
Wewe do what you do.
Okay.
Hata sijasema kitu.
sema yako.
Okay, mimi nasema
Nasoma, mimi nasoma.
Ah, mimi nasema yangu, wewe jibambe, life ni short.
imeenda
Badala aseme mimi nasoma, anasema mimi nasema.
Hivyo.
wapi?
Mimi nitaambia wasee, acha niambie watu wangu.
Si ni ile gender.
Cheki.
Maliza twende.
Haya.
You are everything manzi. Your happiness matters a lot. As long as you are happy, your mental health matters, your happiness matters. Hizo mambo zingine ziweke tu zikiwa as A or B. Unacheki?
Ube amerudia quote moja episode
AOB. Sawa basi, shukran, shukran.
Naweza jifanya bantu wani.
Hapana, hiyo kitu
Maliza
Haya, mi
by
tuende.
yangu. In all day you are the main, okay, ngosema na key, I don't know, like it's okay.
Utasema na Kikisii ama? Oh.
Okay. Naweza sema hivi. In all day you are the main character of your own story. So wewe andika kitabu yako venye inafaa. Period.
Yangu namalizia hivi.
Mtu asikwambie kitu.
Every day make sure you love someone. You're also someone.
Ubo amerudia quote.
jana kwa love.
Okay, tuendelee.
Napenda.
Jana kwa love.
Kumbe ni mimi tu mwai si pod.
Love gani?
Haya, mimi nasema
Una copy.
Wewe unasoma.
okay, mimi nasema
Hakuna.
Unasoma.
news andika kwa notes.
Unasema nini?
It's a full time job.
Wewe unasoma. Anasoma TikTok.
Hakuna.
Acha asome
Siusikie bro.
Kwanza hadi yako TikTok.
TikTok.
Nasaidia watu serious huko nje.
Acha asome.
Sawa basi.
Anasoma TikTok.
Si deal na vinya.
Jamani.
Malizia.
It's a full time job. Believing in yourself.
Jamani illiterate bwana.
No days off. Umenipata?
Yeah.
Like ile siku utaacha kujiamini, wewe ni hivyo, you are done.
Eh.
6 feet under.
Okay? Yeah, so episode 20, 26, right?
It was nice, it was fine.
It's a wrap. Follow us all socials at Hot and Juicy Podcast,
It's a
Yeah.
TikTok, IG, Spotify.
Spotify.
Msisahau kutupea rating hapo 5 star.
Na pia tuko Telegram.
Tell a friend to tell a friend.
Telegram.
Jamaa anafungua Telegram ya.
Adios.
Till next time.
Mnanipicture out.
Inshallah.
Dragon Motor testing.
Wow.
Wow.
Kristo.